Time ya Mastori Mob kupitia SamMisago TV, na hii ni On Trending. Asante kwa DSTV pamoja na Vunja Bei. Kuna mchongo kumuhusu dada yetu Diva the Boss, alikuwa mtangazaji wa kipindi cha Ala the Roho pale Clouds FM. Diva the Boss alikuwa na sakata la kuanika baadhi ya siri zake kwenye ukurasa wake wa Instagram na zilikuwa zikimuhusu yeye pamoja na AliKiba. Hili lilipelekea Diva kuweza kusimama kazi kidogo. Hatuko ndani sana Clouds Media Group kufahamu kwamba alisimamishwa kazi au ishu hii hapa pia ndio ambayo ilimsababisha yeye kusimama kazi kutokana na uongozi kutopenda kile ambacho anakifanya. Sasa yeye mwenyewe alisema ameamua kujipa a short break kwenye media na ataendelea kufanya vitu vyake kupitia Instagram yake na ishu zingine kama hizo. Sasa watu wamejiuliza, unajipa short break alafu tena unaendelea kufanya kile kile ambacho ulikuwa ukikifanya, yani unaingia live, unafanya interviews na ishu zingine. Kwa kuna maswali mengi sana kwamba je, ni kazi hiyo ameikosa kupitia Ala za Roho au kuna nini? Sasa Clouds FM ni kama wamekuja kuweka sawa mchongo huu hapo, na hii ni mara baada ya kupost kuhusiana na Moj ndio ambaye ataongoza kipindi cha Ala za Roho ambaye ameanza jana. Pia walimpost Moj kupitia ukurasa wao wa Instagram na kuandika Moj anakukaribisha kwenye Ala za Roho mpaka saa 6:30 usiku, huku akiuliza unadhani sababu zipi zinafanya ushindwe kumwamini mwenza wako. Hii ni moja kati ya posti ambayo ilizua gumzo kubwa, kwa sababu moja kati ya posti pia ambayo nimekutana nayo sana kwenye pages za udaku, na unajua ambacho Diva alikifanya na watu walivyo react kukichukulia kile ambacho yeye alikifanya kwenye mitandao ya kijamii. Sasa nafasi ya Diva imechukuliwa na Moj 360 na watu wametoa comment tofauti tofauti, lakini kikubwa ni kurudisha ule uchungu wa Diva kwa kumuita Kigagula. So comments zimekuwa ni nyingi sana zikisifia kuhusiana na hiki ambacho Clouds wamekifanya, lakini zikiponda kuhusiana na kile ambacho alikifanya Diva mpaka kupelekea hiki ambacho kimefanyika sasa hivi. Wewe pia kama shabiki una nafasi ya kuacha comment yako hapo. Hii ni On Trending. Asante kwa DSTV pamoja na Vunja Bei. Niachie comment yako hapo.